Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda ameielekeza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini Takukuru kuchunguza uwepo wa tofauti ya matumizi ya fedha zilizotumika kwenye miradi inayofanana katika mkoa wake. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Mheshimiwa Makonda ametoa maelekezo hayo kwenye kikao kazi cha watendaji wa mkoa huo baada ya kufanyika kwa ukaguzi wa miradi ya maendeleo na kusema kuwa anashangaa kuona kwenye miradi kuna utitiri wa viongozi wanaosimamia kazi moja, hali ambayo imekuwa ni chanzo kimojawapo cha ucheleweshaji wa kasi ya ukamilishaji wa miradi sambamba na kukemea safari za viongozi nje ya nchi.
Lakini ushamba wetu na sisi hatuwezi kukaa kimya, tujifunze kupitia Takukuru, watusaidie kuchunguza ili tuone kwa nini kuna tofauti kubwa ya ujenzi wa barabara, pesa nyingi zinatumika, na haya mambo ya utawala waje na ushauri mwingine wa kutusaidia. Maanake tuna kundi hapa la watu wengi wanaolipwa, wanalipwa na wana mikataba makubwa, na watu wengi wanafikiri fedha hizi za Benki ya Dunia ni msaada. Hizi ni pesa zetu.
Kuhusu ongezeko la matukio ya watoto kulawitiwa katika mkoa wa Dar es Salaam, Makonda ameagiza uchunguzi ufanyike kuwabaini wahusika wa vitendo hivyo pamoja na kuchukuliwa hatua za kuongeza ulinzi kwa watoto, huku baadhi ya wananchi wakiomba wahanga wa vitendo hivyo walindwe.
Tukitaka tumsaidie rais wetu, jamii ifanye kazi ya kufichua, wanahabari ifanye kazi ya kufichua, watendaji mbalimbali ifanye kazi ya kufichua, ili kuhakikisha vitendo hivi vya ukatili, vya ulawiti vinakomeshwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, hasa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.